Mwanadamu katika maisha haya ya kidunia, miongoni mwa mambo ambayo yanatukumba mara kwa mara na miongoni mwa mashakili ambayo tunayapitia kila leo ni mushkili wa ugonjwa. Orodha ni ndefu ya magonjwa kama hayo wanadamu leo wanayapitia katika maisha yao. Hata wakati huu tukizungumza maneno haya, kuna ndugu zetu ambao wako nje wamekwenda kutafuta tiba na ilaji, mwenye maradhi ya moyo, ni maradhi ya presha, sukari na mengineo. Jambo ambalo tunalizungumzia katika khutba ya leo ni tiba, mojawapo wa tiba kubwa ambayo tunayo katika Uislamu, lakini wengi kati yetu sisi Waislamu tiba hii hatujaizingatia. Ni kweli Waislamu alhamdulillah wanatafuta mbinu mbalimbali, namna mbalimbali ya kwenda kujitibu, lakini kuna tiba kubwa ambayo tunayo katika Uislamu, tumehimizwa kuifuatilia tiba hiyo, na ni tiba ya ajabu. Mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anatuambia katika kitabu chake Zadul Ma'ad, chini ya mlango alipokuwa anazungumzia masala ya tib, akataja ya kwamba kuna adwiya allati tashfi al-amrad, pana dawa ambazo zinatibu magonjwa mbalimbali. Lam yahtadi ilaiha uqulu akabir alulama, dawa hizo wale matabibu wakubwa wenye akili kubwa zaidi katika tiba hawajaweza kuitambua dawa hiyo ni dawa aina gani, na lao wataweza kuijua hawatoweza kufahamu inafanya kazi vipi. Dawa hii anasema mina sadaqati wad-du'a wat-taubati wal-istighfar wal-ihsani ila al-khalq wat-tafriji 'anil kurub. Haya ni baadhi ya mambo ya tiba ambayo yameletwa na Uislamu kupitia kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo dawa hizi uqulu akabir ulama lam yahtadu ilaiha, akili za matabibu wakubwa duniani hawajaweza kufahamu tiba hizi ni tiba aina gani. Leo tushike moja peke yake, mina sadaqa. Tuangalie ajabu ya sadaqa, namna inavyofanya kazi ya kumletea Muislamu tiba ya maradhi ya aina yoyote alionayo. Na haya yanatiliwa ushahidi na nguvu kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala al-Mustafa alayhi salatu wasalam fima rawahu al-Baihaqi wa min riwayati Abi Shaykh an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dawu mardakum bis-sadaqa, dawu mardakum bis-sadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. Hadha alhadith hasanahu alulama minhum الشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه في صحيح الجامع في حديث رقم 3358. Tibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. Sasa anaendelea mbele Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema na jambo hili la kwamba sadaqa linatibu maradhi, linatibu ugonjwa. Qad jarrabnaha nahnu wa ghayruna min hadha umuran kathira, tumekwisha kufanya practical, tumekwisha kutekeleza sisi wenyewe kufanya tajruba sisi na wasiokuwa sisi katika mambo ya kutoa sadaqat katika ugonjwa, tukaona katika kufanya hivyo kuna mambo makubwa ya ajabu. Mwanachuoni al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala juzu ya 8 kurasa 408, al-Imam al-Baihaqi kadhalik wamenukulu ya kwamba kaja bwana mmoja kwa at-tabi'i min at-tabi'in Abdullah ibn Mubarak, akaja akamwambia ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, huyo ni Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, amwambia qurhatun fi rukbati منذ 7 سنين أعالجه بأنواع من العلاج وسألت فيها على أطباء فلم أنتفع. Mimi nina donda Au madonda ambayo yamenishika katika goti, damu inatoka kuendelea kwa muda wa miaka 7. Nimetafuta kila aina ya tiba, nimeuliza kila aina ya tabibu, sijapata manufaa, sijaona dawa. Sasa hebu nielekeze ewe Abu Abdurrahman, kuna namna nyingine tena ambayo unaweza kunipa? Qala lahu Abdullah ibn al-Mubarak, idhhab fanzur mawdi'an yahtaju fihi an-nasu ila al-ma' fahfar hunaka bi'ran fa inni arju an tanbu'a min tilka al-'ain ma yumsiku bihi qurhatuk. Nenda katafute sehemu ambayo watu wanahitajia maji, nenda ukafukue kisima, nenda ukachimbe kisima ili kitoe maji, watu wapate maji. Sasa yale maji ambayo yatatoka pale ya sadaka, watu watakavyonufaika, jinsi watakavyonufaika na yale maji, na taraji na hii damu inayokutoka katika hili goti itakuwa ni sababu ya kusimama. Fafahala ar-rajul, bwana yule akaenda katafuta sehemu panapohitajia maji, watu wana shida na ukame wa maji, akaenda akawafukulia kisima, kikatoa maji, watu wakanwa, watu wakanufaika na yale maji. Fa idha hiya bi bid'ati ayyam, ni masiku machache peke yake, akitahamaka yule jamaa katika goti lake ni kama ambaye hakutokea jambo lolote. Imam al-Baihaqi rahimahullah baada ya kunukulu athari hii akaendelea mbele akasema, wa fi hadha al-ma'na, na katika maana hii ya athari ambayo imetajwa, hikayatu shaykhina Abi Abdullah al-Hakim. Na mimi al-Baihaqi hivi sasa naelezea kisa cha shekhe wangu, mwalimu wangu Imam al-Hakim Abu Abdullah, mtunzi wa kitabu cha hadithi mashhur kinaitwa Al-Mustadrak. Anasema alikuwa ana hayo madonda katika uso wake, alsa ya uso, alsa sio katika tumbo peke yake, madonda yamemjaa katika uso, amepata tabu. Faalaja waalaja mundhu qariban min sana, takriban mwaka mzima yeye atafuta dawa. Amaliza tabibu huyu, enda kwa tabibu yule, aulizia huko aulizia huko, lam yantafi bi shay'in min dhalik. Fasala Aba Uthman As-Sabuni an yad'u lahu fi majlisihi yawm al-jum'ah. Imam al-Hakim sahibu al-Mustadrak, baada ya kupatwa na mkasa huo na msiba huo na janga kama hilo la maradhi, ikawa hata kutoka nyumbani ni shida, mwaka mzima anaugua, akamfuata al-Ustadh al-Imam Abu Uthman As-Sabuni, mmoja katika wanazuoni wakubwa aliyekuwa akiishi zama za Imam al-Hakim. Akamwambia, na kuomba katika majlisi yako ya siku ya Ijumaa nami niombee dua, Allah subhanahu wa ta'ala niondolee janga hili. Abu Uthman As-Sabuni rahimahullah daa lahu wa akthara an-nasu min at-ta'min, na watu wakakithirisha katika taamin, maana huyo ni mwanachuoni, kuathirika kwake ni kuathirika kwa umma. Akiwa amekaa nyumbani na yeye ni alam min a'lam al-hadith, jabal min jibali al-hadith, mwalimu wa mwanachuoni Ad-Daruqutni, Abu Nuaim al-Asfahani, hao ndio wanafunzi wa Imam al-Hakim na akiwemo al-Baihaqi kadhalika. Ni hasara ngapi kwa umma? Jamaa wakakithirisha katika taamin kumwombea Imam al-Hakim. Falamma kanat fi al-jum'ati al-ukhra, ilipokuja Ijumaa inayofuata, fa idha bimra'atin tulqi ruq'a fi majlisi Abi Uthman, mwanamke mmoja katika wale wanawake wanaokuja kuswali Ijumaa akarusha kikaratasi kikaingia kikatua katika majlisi ya Abi Uthman As-Sabuni. Jamaa wakifungua kikaratasi wakasoma maneno ya yule mwanamke, anaeleza, anasema siku ile ya Ijumaa ambayo nyinyi mliomba dua, mimi, yule bibi asema, udtu ila baiti, nilirudi nyumbani kwangu, fajtahadtu fi du'a fi tilka al-laila li Abi al-Hakim, nikafanya bidii, nikaendelea na juhudi kubwa ya kumwombea mwalimu wetu, shekhe wetu Imam al-Hakim, Rahimahullah, usiku nikasimama kumwombea Imam al-Hakim. Nilipolala raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil manam, nikamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam akanijia usingizini kwenye ndoto. Faqal, kaniambia, qulu li Abi Abdillah, mwambieni Abi Abdillah al-Hakim, an yuwassi'a ala almuslimina fil ma, atoe sadaka ya maji kuwapa Waislamu. Maneno yale pale pale akafikishiwa Abu Abdillah al-Hakim rahimahullah, akaambiwa haya ndiyo maneno. Pale pale akatekeleza, kukaletwa mitungi ya maji, akatoa katika sadakati ya maji, maji yakawekwa paka barafu ili watu wanywe maji ya baridi. Fama marra alayhi usbu', wiki moja haikumalizika, fa idha bishifai yadhharu fi wajhihi, uso wake pale pale ukaanza kubadilika, uso wa Imam al-Hakim. Fa asbaha ahsana mimma kan, uso ukang'ara zaidi vile ulivyokuwa pale nyuma. Hii ndiyo ajabu ya sadaqat, namna inavyofanya katika ugonjwa.